Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.
Katika kuanza msimu mpya wa TPL, wachezaji wa Yanga wamezungumza yale ambayo wanakwenda kuyafanya.
Yeah, as I said, we've been working very hard.
Kama nilivyosema, tunafanya mazoezi magumu.
Sometimes we will crack jokes with the coach and say, no, give us off.
Wakati mwingine tunamtania kocha kuwa tupe mapumziko, tumeshachoka sana, ila atasema sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yenu.
We're very tired. But he will tell us, no, it's not for me, it's for you. So you run, you put in the work, and you enjoy the game.
Hivyo unakimbia, unafanya juhudi na unafurahia mchezo.
So I can say that's the motto now for the whole season.
Hivyo naweza kusema hiyo ndivyo kauli mbiu kwa msimu mzima.
We work, we put in the work at training, and we take it to the field.
Tunajituma, tunafanya juhudi na mazoezi tunayapeleka uwanjani.
So it's all about the attitude. What you give in the training, you will take it onto the field of play.
Ni kuhusu mtazamo, kile unachokifanya mazoezini ndicho utakifanya uwanjani.
So it's all about mental strength.
Ni kuhusu utimamu wa akili.
So we prepared.
Hivyo tumejiandaa, tunaelekea pazuri.
We are getting there. Most of us are new players.
Wengi ni wachezaji wapya kama mimi.
Like me, it's my first time in when the season starts, we'll see what we can do and how we can please our fans, because they the most important ones.
Ni mara yangu ya kwanza kucheza Tanzania. Hivyo tunapokea changamoto na msimu utakapoanza tutaona tunachoweza kufanya na namna gani tunaweza kuwafurahisha mashabiki wetu.
And I leave everything in God's hands.
Mambo yote namwachia Mungu.
Yeah, the coach has been there last season, and he knows everybody.
Kocha wetu amekuwa hapa tangu msimu uliopita. Anafahamu kilichotugharimu timu kupoteza ubingwa.
He knows what cost them the league or what cost us the league.
Hivyo nina uhakika atajua nini cha kufanya ikifikia hatua hiyo ya mwisho.
So I'm sure this coming this season, he will know exactly what to do when it comes to that stage, the later stage, because players get fatigued, you mentally get tired, but then we will need the mentor to say, no, guys, this, we need to do this in order to win the league.
Maana wachezaji wanachoka miili, wanapata fatiki, akili pia inachoka. Wakati huo tutajitahidi mtu wa kutushauri. Ndugu zangu, tunahitaji kufanya hiki na hiki kushinda taji. Hivyo sisi kutoka ukanda huu wa kusini mwa Afrika tutajitahidi kuongeza kitu kwenye timu.
So us from the southern part of Africa, we will bring our side. We will add different flair to the game.
Quite alright, they have lost chance. We are in the past.
Ni dhahiri tulipoteza nafasi hapo nyuma, ila kwa kuwa tuko hapa, msimu uliopita hatukuwa hapa, hivyo hatuwezi kuahidi sana, ila tutajitahidi kinachowezekana ili kufanya vizuri.
But since us we are here last season, we are not there. We can't promise anything, but we just try our best to be there.
Hatuhitaji kushindana na Simba tu, ila tunahitaji kufanya mazoezi kwa bidii, kutuliza akili ili msimu huu labda tutakuwa mabingwa.
We don't have to compete with them. We just have to work hard to stay focused so that maybe this season we can be the champions.
Mimi naweza nikazungumzia kwa gisi ligi ya Rwanda na ligi ya Tanzania ni tofauti sana. Ya Tanzania iko juu sana kuzidi ya Rwanda. Kwa gisi sisi tulikuwa tumezoea ligi ya Rwanda, najifikiria na hapa Tanzania tutaweza tu. Kila kitu chote ni mazoezi na kumsikia kocha, kila kitu chote kitakuwa sawa.
Me too, I can say I'm very happy to be here in Tanzania.
Naweza kusema nina furaha kuwa hapa Tanzania.
It's a good league. It was my dream to play in this league, even in this team.
Ni ligi nzuri. Ilikuwa ndoto yangu kuja kucheza hapa na pia kwenye timu hii. Ni timu kubwa. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, inshallah.
It's a big team. I think everything it will be good, inshallah.
Sisi chenye tumekuja hapa, tumekuja yani tusaidizane sisi wote. Sisi hapa tumekuja na vitu kama ninaweza nikasema kama vitu vitatu kwa kuonesha washabiki wa Yanga kama tunaweza na kusaidia ekipe kwa kupeleka ubingwa na kufika mbali kwenye Champions League.
We are here to make a fans of Yanga to be happy.
Tuko hapa kuwafurahisha mashabiki wa Yanga. Sijui naweza kusemaje, ila ni Mungu tu ndiye anayejua kila kitu.
I don't know how can I say, but it's God who knows everything.
Tunajitahidi kwa uwezo wetu.
But we try our best.
Tunafanya mazoezi kwa bidii, kwenye kufunga, kutoa pasi za magoli na vitu kama hivyo.
We train very hard for searching goals, assist, something like that.
Yanga ni timu kubwa sana, ni timu kubwa sana na iko na wachezaji wazuri, ina wachezaji wazuri sana. Kwa gisi tumekuja hapa kwenye timu ya Yanga, tumekuta wenye wamekuwa huko mwekipe ni wachezaji wazuri na ikanunua, hakuna mchezaji mbovu imenunua. Sisi wote wenye tumekuta na wenye tumekuja sisi wa mpya, sisi wote tuko tayari, tuko wachezaji wazuri. Kocha wenye ataweka wote mimi najua mwa hii nani timu ya Yanga mtu wote anaweza.
Yeah, of course, because I saw the players, our player, we are ready. We prepare for
Bila shaka tuko tayari. Tunajiandaa kwa hayo mashindano ya ligi.
that competition, even Champions League.
Na pia ligi ya mabingwa, tuko tayari kupambana na Simba.
We are ready to compete with the Simba.
Wameshinda mataji mara mbili mfululizo.
They won 2 times the title, but now we are coming.
Ila tumekuja hapa kuisaidia timu kushinda taji, kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa.
We are here to help our team to win that trophy and to go far for Champions League. Yeah.
Naweza kaambia washabiki wa Yanga yani waje, wako wengi sana. Yani huu mwaka tutawafurahisha na wazidi kutuombea dua na sisi tutazidi kuombea dua ekipe yetu Yanga ili tuoneshe vizuri na jifikia mambo atakuwa fresh inshallah.
So far, ever since we came this side for the pre-season training, we've been training well.
Mpaka sasa tangu tumekuja kwa maandalizi ya msimu, tumekuwa tukijifua vilivyo.
When I talk about fitness, I think at this moment everyone is in good condition.
Nikizungumzia kuhusu utimamu wa mwili, nadhani mpaka sasa kila mmoja yuko sawa. Tumeshafanya kila kitu, makocha wameshafanya sehemu yao.
We've done everything, the coaches have done their part, and I think we are just about to reach there.
Nafikiri tumekaribia kufika mahala pazuri. Nikizungumzia kuhusu kuwa fiti, kila kitu kipo vizuri. Namna tunavyokula, tunavyolala, kila kitu kipo sawa.
When I talk about the fitness, everything is good, every condition is good, where we eat, where we sleep, everything is just fine.
Tunasubiri ligi ianze. Siku zote wanakubali changamoto. Hii ni nchi mpya, changamoto mpya, nafahamu kila kitu.
We're just waiting for the league to start.
Niko tayari kwa changamoto.
Yeah, I'm always ready to take on the challenge. I know this is a new country, new challenge, I know everything.
Ninachofahamu kuhusu Yanga ni timu kubwa, ni timu yenye malengo makubwa, ni timu ambayo kila mechi tunakwenda kwa ajili ya kushinda.
But I'm ready for the challenges.
Nafahamu timu ina mahitaji yake. Nafahamu kuwa ni changamoto, ila ni changamoto ambayo nakwenda kupambana nayo.
Yeah, what I know about Yanga is that it's a very big club. It's a club with a lot of ambitions.
Najua ni klabu kubwa Afrika Mashariki, sio Tanzania tu.
It's a club whereby in every game you go to win.
Najua ina mahitaji mengi, ila nitajitahidi mimi pamoja na wachezaji wenzangu.
Yeah, I know a lot of demands, but I'll try my best with my teammates, and I think we'll try to reach the demands of the team.
Nadhani tutaweza kufikia malengo ya timu.
Kweli msimu utakuwa mzuri kwa sababu kama mtu unajiandaa vizuri na maana msimu kwako utakuwa mzuri. Lakini kama mtu maandalizi yako yatakuwa ni ya kusuasua, msimu wako utakuwa na kusuasua. Kwa hiyo kwa hapa kwa Yanga jinsi ninavyoiona sasa hivi kila mtu anajituma. Hata mazoezini watu wakija pale wanaona kufanya fiziki kweli mtu ucheza kabisa, mtu anakuingia, mtu anafanyaje. Kwa hiyo ni timu ambayo kweli sasa hivi ni nzuri. Malengo yetu makubwa zaidi ni kufanya vizuri na kuwa bingwa wa nchi hii. Na tunamwomba sana Mwenyezi Mungu aweze kutujalia hicho, na pia katika mashindano ya kimataifa tuweze kufika mbali. Mwenyezi Mungu na maana yupo pamoja na sisi kwa sababu tunafanya mazoezi magumu pia hapa. Kama alivyosema mwenzangu hapa, ni mazoezi ya kujiandaa. Kwa hiyo kiukweli mpaka sasa hivi timu iko vizuri.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.